Day. Haya, remember, alafu ya nne, remember the Sabbath day and keep it holy. Hapa sasa ndio nataka tukuwe na discussion, yani to discuss, tujadili hii remember our Sabbath day na to keep it holy, na tutaenda kwa kitabu ya, turudi bado Isaiah 58:13-14. Mwalimu, Kiswahili tafadhali.
Isaiah 58.
13 to 14.
Isaya 58 mstari 14 na 3 14. Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapomfurahisha Bwana, utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena.
Na kwa hizo verse zote tumesoma, mwalimu anamalizia kusema maana kinywa cha Bwana kimenena. The Lord has spoken. Haya, kwa hiyo Isaia inaongelelea kuhusu kukuja kanisani. Most of wengi wetu sometimes hatukujangi kanisani kwa sababu tuko na wageni, kwa sababu tumeamka na hiyo mood si ya kwenda church, tumeamka na kunanyesha. Like you just uko na kizuizi cha kutokuja kanisani na Mungu amekataa hiyo maneno. Last Sunday tukiwa youth and teenage, tuseme kama mchungaji mtaitaje, rally ya pastor akasema tunasikiza ground. Na kulikuwa na issue na pastor akasema, our pastor was there na akasema tunasikiza ground. Hadi kwa hii Mungu amesema hatufai kumiss church. Na hatufai kumiss church, yes, but tukuje pia church mapema. Most watu wengi hawakujangi church mapema, which is not good. Tunafaa kukuja church mapema, lazima tujisacrifice kwa God and Mungu aone kweli. Ndio maana hadi ukienda kumuomba umwambie Mungu nataka gari, Mungu atarudi aseme aki na huyu mtoto wangu amekuwa akienda church mapema, akifika anapanga viti, anasaidia kuweka instrument. Mlikuwa mnaamka shule mapema, si ndio? Don, mnaamka 3. When you wake up, ukiamka hiyo 3, have a devotion with God. Start with God. Ambia Mungu, God, I come before you. Pray. Pray. It's good to sacrifice yourself. Amka, tafuta time, omba. Omba, pray to God. Ambia Mungu, this is what is going on. Hii ndio kitu inanisumbua, hii ndio kitu nataka unisaidie. Amka na uombe. Na most of the time pastor atakuja hapa na every other leader, you'll be, mtakuwa emphasis. Mwalimu, emphasis na Kiswahili. Kusisitiza. Mna hiyo maombi inakuwa inasisitizwa sana muombe. Mbona mnaambiwa muombe? Na si Mungu anajuanga what is going on with. Mungu anajua kenye tunapitia, the pains, the troubles, anajua kwa nini tunaomba basi kama anajua. Mungu anataka kuona hiyo persistence. Like hiyo venye unajikaza, you just continue praying. Na acha niwaambie, the more you pray, the more temptations will come, the more the devil is going to come. Anataka tu kucrash, hataki kukuona ukiomba. And when I'm in school, when I'm faced with problems, na kuna kitu natumianga nasema the devil is not happy. He is not happy. Kwa sababu ameona nina sacrifice, I wake up at a certain time, naanza kuomba. Sometimes unapata usingizi imekuwa mingi, unalala. Yaani shetani hafurahii, so atatafuta mambo ya kuingilia katikati ndio ukue chini. Kama for example, let me use acha nitumie example ya student.
Ukiwa shule, then sasa shetani amekutafuta na mambo mingi, akaona huyu mtoto ni kama simpati, acha nitumie hiyo jina, simpati. So atatumia marafiki zako, hadi nyinyi parents. Atatumia marafiki zako wakuje like aseme kitu usikie gani. Amesema kitu yani imekuumiza, umesikia vibaya. So kama student uko shule utasikia vibaya. Ukisikia vibaya you start crying, si ndio? Ukishalia utakuwa discouraged. Yani unataka tu kulia, hautaki kukaa na watu, and instead of telling God, wewe unaenda kuambia rafiki yako. Hadi nyinyi parents, most of you mkiwa na shida, instead of telling God, God, this is what I'm going through, this is what pains me, kitu inanifanya nisikie vibaya, kabla uambie Mungu unaenda kuambia rafiki yako. Huyo rafiki yako bado ataenda ambia rafiki yake mwingine, na mwambie kina usiambiane. And that's how your story itajulikana na kila mtu instead of telling God. Acha niwaambie Christians, when you have a problem, hata ukiwa kazini ama anywhere, toka nje ama just look for a space and talk to God. Kneel down, anza kuongea, hata kama utaongea ni Kikuyu, Kimeru, any language. Kneel down and pray to that God. Mwambie God, this is what I'm going through. This is what is making me feel bad. Hata kama utaongea na lugha gani, mimi kwanza nikisikia like nimesikia vibaya sana, I just get out. There's a place in our school unaweza enda kuomba, it's called a chapel. So naenda hapo naongea na Mungu, hata kama utalia, hata kama utaongea na lugha gani, just ensure you tell God your problems. Stop telling these people. Acha kuambia watu. Acheni kuambia watu shida zenu, ambieni Mungu, kneel down to that God, tell God, Mungu, hii ndio kitu inanisumbua na wewe peke yako ndio utanielewa venye mimi nataka like to be understood. So mi na emphasize sana hiyo mambo ya Sabbath day, ukuje church mapema. Na ukikuja church mapema, start a devotion with God. Kneel down and pray. Omba. Omba kama unaonanga, mimi naonanga pastor na namheshimu sana. Anaendanga pale nyuma, anatembea, anatembea, and he is not in a fixed position. Anaomba, anaomba. Christians, ombeni. That prayer, that perseverance, bado unavumilia hizo hardships zikikuja, bado unavumilia, unavumilia. God is going to see you through those perseverance. Venye umekuwa perseverant, Mungu atakuonekania. Sawa. So kwa hiyo Sabbath day, watu wakuje church mapema. Watu wakuje church mapema. Hivyo ndio God amesema, sio mimi. Umeona kwa Bible, watu wakuje church mapema. Sacrifice yourself. Amesema achana na ng'ombe, achana na mbuzi, achana sijui na nini, na ukuje na mtoto wako. Come with your family. Usiache sijui umeacha Njeri aoshe vyombo na aoshe nyumba, hapana. Come with your family. Come with them to church. Na you come to church mapema. God amesema watu wakuje church mapema. Sawa? Si umesikia ni God amesema, mimi nimesema, ni Bible verse nimesema. So watu wakuje church mapema. Sacrifice yourself. Amka mapema. Amka mapema. For example, Kewa. Acha nitumie mama yangu, si ndio? Akikuwa na order, for example, watu wa serikali sijui wanataka sijui kuku ngapi, chipo, yani hiyo order ya chakula, she will wake up very early. Ataamka mapema. Ataamka hadi 3, hata kama ni 3, 4, yani hizo vitu zipikwe, ahakikishe ziko sawa. The way you sacrifice yourself for your businesses. Venye unaamka mapema kwenda job, amka mapema ukuje church. Amka mapema ukuje church. Watu waamke mapema wakuje church. Venye mnajisacrifice in your businesses, unajitolea. Ikifika time ya praise and worship, acha ati anasema pigeni makofi. Hapana. Hiyo inafaa kutoka kwako. Clap your hands. Ni time ya kukuja kuserve God mwenye hiyo maisha unaishi sasa hivi, venye umekaa sasa hivi, it's God. Ni Mungu. Kama si Mungu ungekuwa hapa. So wakikuja hapa kuimba, msiambiwe clap your hands. Anza kupiga makofi. Piga ni kama utaipiga, ruka. Kama ni kudance, Dance. Dance, dance for the Lord. Kama umeshaiona Esther, she dance, ana dancingi na hajalingi hata kama watu watakuja kusema huyu alikuwa ana dance vibaya. Hata she dance. So ikifika time ya praise and worship, in that worship, lilia Mungu wako, just pray to God. Ikifika time ya praise, hata kama umevaa high heels na unasikia unaruka zinakuchokesha, toa, kanyaga miguu chini. See, most of our parents wamelelewa kwa village, si ndio? Na si mlikuwa mnakanyaga miguu tupu? Tuongee ukweli. Na hapa hadi mmewekewa cement. Na hadi hiyo baridi utavuta ni kidogo tu, na Mungu atasema, ah, mtoto wangu alisacrifice, atashikwa miguu. So sacrifice yourself to God. Obey the Sabbath day. Men, I'm coming to you. Pia nyinyi nataka nikiwaona, naonanga Baba Jeff anarukanga time ya praise and worship. Pastor kwa hapa ameruka. Teacher is jumping, amesweat mpaka anasema washeni fan, washeni fan. Wewe bado hujasikia joto, watu wanasikia joto lakini wewe bado hujasikia joto. So I want to emphasize to everybody, ikifika time ya praise and worship, watu wasimame na waimbie Mungu wao. Stand up and sing for your God. Hiyo business unafanya na Mungu anakubariki, hiyo siku unapata sales, yani umeuza, yani unashangaa, he? Na kwani leo kumeenda aje? Alafu ukikuja church unasimama watu kama si wewe. Sing loudly. Imba, imba, eka hiyo psych. Leo kwanza praise and worship team watu waimbe. Muimbe, nimekuja kuwatetea. It feels bad when you come here and lead a song na ni watu wanajua and then watu wamekuangalia hivi. Like, kwani haumalizi kuimba? Maliza sasa place ni nyingine isonge. Hapana. Hatutafanyia hivyo. Our God is our master. Yeye ndio anakuprovidea kila kitu, your family, everything that you have comes from the Lord. It comes from, si wewe, hiyo effort si ati ni yako umeweka. Ukiweka hiyo effort na tutoe God, hautaenda mbali. In fact, hadi hakuna kitu utagain ama kitu itakusaidia. So, mambo ya Sabbath day, watu wakuje church mapema. Na watu wakikuja church mapema, praise and worship wakiimba, watu wapige magoti waombe. Pray. Pray. Hiyo prayer hujui kama ndio ina save Kenya yetu. Hiyo prayer hujui kama ndio itasaidia mtoto wako. Hiyo prayer hujui kama ndio itasaidia your business. And kama hauna kazi, haujui kama hiyo maombi ndio itakuletea hiyo kazi. So ukikuja church, watu wakuje church mapema na waombe. Hiyo ndio agreement. Hiyo ndio God amesema, sio mimi, ni God. Na tumesema tulianza kwa kuobey. How do we obey God? By listening to his commandment. Na hiyo commandment ya Sabbath day tumeenda mpaka tukasoma, tukasikia Mungu anasema watu wakuje church mapema. Achana na mbuzi na ng'ombe. Hizo ni Mungu amekupatia na zinaweza kufa anytime akitaka. So sacrifice is just one day. One day kwa wiki Mungu anakuambia kuja kanisani. Pray, worship. Yaani hadi ukitoka church unasema he, na leo hiyo Sunday imekuwa smart sana. Preacher amepreach vizuri, praise and worship wame. Acha niwaambie. Kwa praise and worship team, psych haitokangi ati kwa wimbo zenye wanaimba. Hiyo psych, hiyo energy, hiyo psych inatokanga kutoka kwako. Kama uta psych yourself when people are worshiping, utamweka. So hiyo psych usiseme sijui mama nani aliimba wimbo gani na mimi nilisikia hii haikunifurahisha. Hiyo psych inatoka kutoka kwako. Hata kama haujui hiyo wimbo wanaimba, just eat your mouth. Penye unasikia ikifika kwa chorus, kama umesikia gai, ikifika hapo unaimba loudly. Unaimba loudly, Mungu anakusikia. Usisimame because you don't know the song. Clap your hands, dance. Hiyo psych itoke kutoka kwako. Si ni sawa Christian? Si ndio? So mambo ya Sabbath day tumemaliza. Tunaendelea. Na kama nawapeleka haraka, msikia ni wakazia sana. Ni God, ni God, mambo ya God. It's the word of God. And then the fifth commandment says, honor your father and mother that your days may be long. Tunakuja hapa kwa teenagers. Mimi niko included.
God anasema to obey our parents. Sometimes mamako anaweza sema kitu, usikie sasa huyu mbona anasema hivi. Sometimes anasemanga anakukataza kufanya kitu, but wewe hauwezi ona effect yake sahi. Unaona ni kama mama anakukazia, ni kama hataki tu ukae maisha yako, ni kama anaingilia maisha yako sana, dada anakukazia. We, tumeambiwa tuone our parents, our father and mother. Hadi sisi parents, we also have our father and mother wenye bado ni shosho zetu sisi ma teenagers na youth. Pia sisi to honor our parents and our parents, our father and mother. Na we honor them by doing many things. Na tukienda, for example, tukienda ushago, mna ama hadi mna invite your shosh, anakuja anakaa na nyinyi, anawajua more better, na akisema kitu tunasikiza, si ndio? Na tukiona our parents, that respect that we have for our parents, hiyo yenye yani una mama akisema hivi amesema na ni hivyo. Usianze kubishana na yeye kusema mama hapana, sijui unatoka kuna konga na God amesema watu wa respect wazazi wao, na hivyo ndio tutafanya. Juu tumeagree kama church tutafanya nini? We'll obey God, si ndio? We'll obey God. So watu wa respect well, youth emphasis ni kwenu na teenagers, yani watoto, tuobey wazazi wetu. Wazazi wetu wakisema ni left, tutaenda left. Sawa? If it's right, we'll go to right. Sawa? Mambo ya parents hapo tumesikiza. So I'm urging you all, nawaomba sana mrespect wazazi wenu na you listen to them. Sometimes the parents are sent by God to help you in your life na ukuwe more successful. Unakuja kusema ndio sasa afterwards unakuja unasema guys, kama si mama alinikazia hivi akisingekuwa hapa. So youth and watoto wote, please respect your parents so that you may live long. Na ukiheshimu mzazi wako, God will bless you. Mungu atakubariki sana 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 sana. Wewe ndio utakuwa unanunulia wazazi wako gari. Do you know how a parent feels? Yani kwa estate ama kwa kijiji, mtoto wake amekuja na gari. Si wazazi mnasikianga vizuri ama msikiangi vizuri? Mnasikia vizuri, unaona mtoto wako ana yeye amekuja na gari hadi hiyo yenye wewe hujui kuoperate. Anakwambia mom, hii unafinyanga tu hivi boot na inafunguka. Anakutolea shopping, anakununulia microwave, anakununulia hii gas. Unaacha kutumia kuni. Parents feel good. Na hiyo goodness itatoka tukiwa respect. Sawa? If you respect the parents, God will bless us. Na tukibarikiwa bado hiyo blessings itakuja kwa wazazi wetu. Si ni sawa? So kitu kingine inasema you shall not kill. You shall not kill. And killing does not basically, haimaanishi ati unachukua kisu unachinja mtu. Killing haimaanishi hivyo peke yake. But pia tumeambiwa tusiue mtu, tusisikie mtu wa hii kanisa anaua watu. We, Mungu amesema tusiue watu. So, killing someone, unaweza muua, unaweza ua like emotion, like unaweza hii jina Pastor, English imekuwa mingi. Teacher, kudemolish,
Kuharibu.
I don't know if this is a.